Ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 4, tarehe ya mwisho kabisa kwenye mwezi huu wa 4, ambapo tukijiandaa kwenda kwenye mwezi mwingine mpya. Nina imani umevuka salama tangu siku ya kwanza mwezi wa 4 mpaka siku ya leo. Nitumie muda huu kukukaribisha sasa msikilizaji wangu wa JHOPE Media katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ambapo asubuhi ya leo tunakuja na somo linalosema imani ni ushindi. Asante Mungu kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ni siku nyingine tena umetupa kama zawadi. Sisi wanao ambao hatukustahili. Tunajua umetuumba kwa mfano wako na umetufanya sisi kuwa thamani sana zaidi ya kiumbe chochote hapa duniani. Tunahitaji uthamani huo tuutumie ili kutimiza mapenzi yako. Tujalie kuzishinda dhambi, tujalie kuzishinda kila hila, utupe ushindi na siku moja tukulaki huko mawinguni. Tumeomba machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 4. Maandiko ya Mungu katika kitabu cha Yohana yanasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo ni imani yetu. Maisha ya Mkristo yanapaswa kuwa maisha ya imani, ya ushindi na ya furaha ndani ya Mungu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huko ndiko kuushindako ulimwengu. Hiyo ni imani yetu. Nehemia mtumishi wa Mungu alisema kweli, furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Inapatikana katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 na ule mstari wa 10. Na Paulo naye anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, wa 17 na wa 18. Mungu anaweza na yupo tayari kuwapa watumishi wake nguvu zote wanazohitaji na kuwapa hekima ambayo mahitaji yao mbalimbali yanahitaji. Atatimiza zaidi ya matarajio ya juu sana ya wale ambao wanakita imani yao kwake. Yesu hatuhitaji ili tumfuate na kisha tumwache. Ikiwa tutayasalimisha maisha yetu kwa huduma yake, hatutawekwa kamwe kwenye nafasi ambayo kwayo Mungu hajaruhusu tuwepo. Hata hali yetu iweje, tunaye kiongozi wa kuongoza njia zetu. Hata tuwe na fadhaa za namna gani, tunaye mshauri wa hakika. Hata tuwe na huzuni ya namna gani, majonzi au upweke, tunaye rafiki anayetuhurumia sisi. Ikiwa kwa kutokujua kwetu tunakosea njia, Yesu hatuachi kamwe, kwa maana atamkomboa muhitaji pale aliapo, na mtu aliyeonewa iwapo hana msaidizi. Soma kitabu cha Zaburi sura ya 72 na ule mstari wa 12. Imani inawezesha kuona ng'ambo ya wakati uliopo pamoja na mizigo na mahangaiko yake kuelekea katika maisha ya baadaye, ambapo yote yanayotuhangaisha sasa yatawekwa wazi. Imani inamuona Yesu akisimama kama mpatanishi wetu katika mkono wa kuume wa Mungu. Imani inayaona makao ambayo Yesu ameenda kuyaandaa kwa ajili ya wale waliompenda yeye. Imani inaona vazi na taji iliyoandaliwa kwa ajili ya washindi na kusikia wimbo wa waliokombolewa. Tunaweza kudai mengi ya Baba yetu wa mbinguni mwenye fadhila. Tunaweza kumwamini Mungu, tunaweza kumwamini na kwa kufanya hivyo ili kulitukuza jina lake kuu. Nguvu ya wale ambao kwa imani wamempenda na kumtumikia Mungu watafanywa upya siku baada ya siku. Naam, kufikia hapo msikilizaji na mtazamaji wangu wa JHOPE Media, tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi, ambapo asubuhi ya leo somo lilikuwa likisema imani ni ushindi. Nikutakia usikivu mzuri kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza ukitusikiliza na bado haujawa mwanafamilia wa JHOPE Media. Nikusihi sasa bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili upate kuwa wa kwanza pale tu masomo haya yanaporuka. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, jina langu mimi naitwa Prince E. Nikutakia wakati mzuri na Mungu akubariki.